Yes, mtazamaji wa Bona TV, masaa machache yamesalia kuelekea saa 2:30 ambapo Young Africans kama watashinda wanaandika historia mpya. Nimewanasa wananchi wawili hapa ambao tunataka tupige story mbalimbali. Mwanangu, mambo vipi?
Safi.
Shehe, mbona mpole upo chini sana kati leo alama tatu, bingwa mara 28 wewe.
Kweli kabisa.
Kwanza Shehe, safari ya ubingwa ilikuweje? Yaani kuanzia mwanzo mashabiki wa Yanga mlikuwa mna kimuhemue gani mpaka mnafika siku ya leo mnahesabu alama tatu tu ambazo zitawafanya mkawa mabingwa?
Mashabiki wa Yanga kwa msimu wa 2021-22 tulikuwa na hamu kweli ya ubingwa. Sababu tumekaa miaka minne bila ubingwa na hii si kawaida ya Yanga. Wewe ukitaja Young Africans unataja kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana ambacho hakiwezi kupita bila kuchukua taji lolote. Sasa tumesota miaka minne bila taji lolote. Kwa hiyo msimu wa 2021-22 tulikuwa tunataraji haya makubwa kutokana na aina ya usajili tuliofanya.
Shehe, wananchi hawa siku yenu. Njoo, nimesikia kigelegele mwanangu toka upo kule. Wote tunaongea hapa. Mwanangu, mambo vipi?
Naipenda Yanga yani. Naipenda Yanga.
Shehe, tarehe 15 leo ubingwa 28 kama utashinda.
Baba, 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 baba. Yaani kuna mtu anaitwa Mayele.
Naona sambusa umeziona nzito leo shehe.
Hivi sioni zitu hizi hapa. Zimetoka Morogoro, zimebebwa na gari na
Usije ukagawa mwisho wa mchezo.
We. Nani nakwambia? Hapa ni full shangwe. Piga kelele Mayele. Nakwambia hivi, sijaja peke yangu.
Niambie. Naam.
Sijaja na peke yangu. Nimekuja mama watoto.
Mama.
Mama watoto.
Mama.
Njoo mama watoto kwanza hapa njoo.
Njoo, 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 njoo. Bwana, wananchi mna jambo lenu. Mimi bila shaka naheshimu sana ili kwa sababu kama mtashinda leo mnaendelea kusimama kwenye kilele cha historia. Nyinyi mtakuwa mabingwa mara nyingi zaidi Tanzania. Naongea na nyota, usiondoke faza. Mama kutoka Morogoro. Kutoka Morogoro unakuja kushuhudia historia mpya, kama Yanga atashinda mnakuwa mabingwa. Kwanza hali gani kwako?
Safi, sijui nyie hapa.
Kivivu sana.
Kwa nini?
Kivivu sana, iangalie kamera Bona TV ile pale. Lakini watu wanasema Yanga kutoka mnaanza ligi mlikuwa kama mna kimuhemue hivi. Yaani kama muelewi kama mtakuwa mabingwa ama mtakuwa mabingwa. Wewe ulikuwa unaamini?
Hakika. Tulikuwa na uhakika bwana.
Mlikuwa?
Tulikuwa na uhakika.
Baba anamzuka hapa.
Sana. Sana. Na
Toka mnatoka Morogoro. Je, kasau sambusa hizi?
Hawezi akasahau.
Shehe, narudi tena kwako.
Baba.
Nazungumza na wananchi hapa bila shaka wote. Mwanangu, wananchi mnaonekana mkiwa mabingwa leo, mnaamini kama na kesho mtakuwa mabingwa na kesho kutwa kulingana na performance ya timu yenu.
Shangwe. Tanzania nzima wanaelewa.
Kwanza unaamini Yanga msimu huu mnaweza mkamaliza ligi bila kufungwa?
Kabisa hilo wala halina shaka. Halina shaka juu ya hilo yani. Unbeaten.
Shehe, wanasema eti mnaweza mkamaliza ligi bila kufungwa, swali langu la mwisho.
Yaani hakuna mchawi anayegusa kwenye uchawi. Sisi wenyewe wachawi au sisi wenyewe tunamjua Mungu au sisi wenyewe wabaya. Wabaya ndani ya ubaya. Sasa wewe utaweza wapi?
Mapema tu.
Mimi ndo Ima, mimi ndo Emmanuel John. Nimetoka Ukaguluni, nimetoka Mkagulu original kutoka Gairo.
Gaila
Nimekuja Dar es Salaam kwenye uwanja.
kushuhudia
We, kuja kumwangalia Mayele. Kuja kumwangalia Mayele. Nasema nakwambia hivi, leo kama goli sio 5 basi 4.
mrimisi Coastal Union wana mangushi.
4 hours. Yani kabisa. Yani mwana wewe.
Rebeka mwanangu, ndakutafuta game ikiisha.
Nakwambia hivi, niko stand by kwa ajili ya nipo stand by mwanangu.
Anti steady by.
Nipo kama jeshi la mtu mmoja, jeshi kama la milioni 2 kwa wakati mmoja.
Haya, poa poa, sambusa hizo. Shehe, mpole sana mwanangu, watu wana vibe kama hivi. Mambo vipi bwana?
Fresh
Umetoka nyumbani leo unakuja kwenye siku ya historia kama Young Africans anakwenda kutoa alama tatu. Mnaondoka na ubingwa mara 28. Kwanza wewe unaamini leo mnaondoka na alama tatu hapa?
sana, yani magoli mengi sana, magoli mengi sana,
Sio tu alama tatu.
sio alama tatu, magoli mengi sana tunaondoka nayo.
Hichi kiburi kinakuja kutokana na nini?
Kwa ajili tunaiamini timu yetu iko vizuri, tuko vizuri, mashabiki tuko vizuri, viongozi pamoja na wachezaji. Tunaiamini timu yetu leo ushindi kama kawaida.
Pamoja sana mwanangu. Pia historia ambayo watu wengi wanafikiri inaweza ikaandikwa, Yanga kuwa bingwa mara 28 kwa ligi kuu soka Tanzania bara.